Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya, kilomita 5 kutoka barabara kuu ya Zambia. Arise Secondary School ina mazingira mazuri ya kufundisha na kufundishia, inatoa taaluma bora na maadili mema kwa wanafunzi. Shule hii ya kidato cha kwanza hadi cha nne inapokea maombi ya kujiunga kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha tatu msimu wa masomo mwaka 2019. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Arise Sekondari. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0767118822 au 0763735360 au kwa barua pepe arisekondari62@gmail.com. Karibu Arise Secondary School kwa elimu bora zaidi.
Ukimtegemea shetani utapotea, mbinguni utaikosa na duniani utakosa amani. Ndio shida ya shetani. Maana ukimtegemea shetani, amani moyoni mwako itatoweka kabisa na mbingu utaikosa. Inatakiwa tumwamini Mungu pamoja na majaribu mbalimbali yanayotupata, tumtegemee Yesu Kristo peke yake. Maana Yesu Kristo alimtegemea Mungu, akawa anamjibu shetani kwamba nitamtegemea au nitamwabudu Mungu peke yake. Lakini sisi Wakristo kila mmoja jihoji, anamtegemea Mungu? Kila mmoja lazima jihoji, unamtegemea Mungu kweli kweli au unamtegemea shetani? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama familia yako inakusumbua, jaribu kumuita Yesu. Hata kama ndoa yako inakusumbua, jaribu kumuita Yesu, kwa sababu Yesu ndio suluhisho pekee la kila jaribu linalompata mwanadamu. Tukiwa hapa duniani hatuwezi tukakwepa majaribu mbalimbali, kwa sababu Yesu mwenyewe alipitia majaribu hayo. Yesu mwenyewe alipitia, lazima na wewe utapitia. Sasa inategemeana wewe, je, uko upande gani? Unamwamini Yesu Kristo katika roho na kweli? Unamwamini nani? Bwana Yesu asifiwe. Lazima kila mmoja ajihoji moyoni mwake. Wapo Wakristo wengi siku hizi hawamwamini Mungu kabisa. Kwa sura zao tunaona kwamba wanamwamini Mungu, lakini rohoni mwao wamemwacha Mungu kabisa, wanamtegemea shetani. Matokeo yake unapomtegemea shetani, ujue kwamba amani moyoni mwako inatoweka. Amani kutoweka moyoni mwako, inakuja amani kutoweka katika familia yako. Ikishatoweka amani katika familia yako, inakuja katika jamii. Ikitoka katika jamii, taifa nzima litakuwa limekosa amani. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tumwamini Yesu Kristo peke yake. Yeye ndiye atakayetuokoa ama yeye ndiye atakayetushindia katika majaribu mbalimbali yanayotupata. Tuko chini ya dunia, hatutakwepa kupitia majaribu, lakini tumwamini Yesu Kristo peke yake, tumuite. Unapopata jaribu lolote, jaribu kumshirikisha Mungu.
Katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana, na hili ndilo neno tulilopewa naye: pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote Na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii: pende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati na manabii. Ndugu zangu wapendwa, sisi sote tunakosa kwa namna nyingi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa sababu hii tumuombe huyu anayetupa mema yote pasipo kunung'unika, aweke mapenzi mioyoni mwetu na nguvu za kutubu kwa kweli, na arudishe ndani yetu imani ya kweli na tumaini imara, na tumuogope Mungu siku zote. Tupige magoti na kuomba.
Kwa jina naitwa Dina Lesi Lusekelo Mtawa, ni mwanakwaya wa Vijana A. Ibada nimeifurahia kwenye kusifu na kuabudu, kwaya zimeimba vizuri, ila lililonifurahisha zaidi ni neno kuu la leo ambalo linapatikana katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Nao unasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya.
Kwa majina mimi naitwa Yuda Edwin Mwakyusa, ni mzee wa kanisa katika mtaa wa Magomeni B, lakini pia ni katibu wa ushirika huu wa Ibara. Namshukuru Mungu kwamba siku ya leo ibada ilikuwa njema, ilikuwa nzuri, ambayo imeongozwa na mtumishi wa Mungu Beatrice Mwinuka, na mhubiri amekuwa ni mchungaji MBalwa kutoka ushirika wa Tumaini.
Kwa jina naitwa Tumaini Mjojo, mimi ni makamu mwenyekiti wa kwaya kuu. Somo la leo kwa kweli nimejifunza vitu vingi kupitia hili somo. Sababu nimejifunza imani yangu kukua. Alafu nimejifunza kutoshiriki imani mbili kwa wakati mmoja. Maana mimi ni Mkristo, natakiwa nimshike Yesu Kristo peke yake.
Mimi naitwa Mr. Uswege Edward Msomba, ninasali katika ushirika wa Ibara, kanisa la Moravian, jimbo la Kusini Magharibi. Kwa kweli ibada ya leo nimeiona imekuwa nzuri na utukufu mkubwa, hasa kwa jinsi tulivyokuwa tunafanya maandalizi haya ya uzinduzi ambao utafanyika Jumapili ijayo tarehe 7 mwezi wa 4.
Kwa jina mimi naitwa Aibu Mwarusepo, ni kiongozi wa kwaya kuu, kwaya ya ushirika wa Ibara. Kwa kweli ibada ya leo ninamshukuru sana Mungu, nimeona ni ya tofauti kabisa. Kwanza nimejifunza juu ya namna unavyotakiwa kumtumikia Mungu.
Majina naitwa Mwasongwe Jovin. Mimi ni Mkristo wa ushirika huu wa Ibara Moravian uliopo huku Uyole ya Kati, lakini pia ni katibu wa idara ya moja ya vijana A, lakini nafasi yangu kubwa ni mwalimu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, ibada ya leo imeenda vizuri sana asubuhi.